Habari za asubuhi. Bila shaka tupo katika kipindi cha maombolezo, nasi tupo katika kiwanja cha ndege cha hapa Dodoma ili kuweza kukuonyesha viongozi mbalimbali, maraisi na viongozi wakuu kutoka nchi mbalimbali ambao wanawasili hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya kitaifa ya kuagwa mwili wa mpendwa wetu jemedari aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na anayewasili hapa ni rais bila shaka kutoka nchi ya Afrika Kusini ambaye anafika hapa majira ya saa 1:38 kwa ajili ya kuweza kuhudhuria hafla hiyo ya kuaga mwili wa jemedari Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka tu Tanzania na nchi ya Afrika Kusini inao uhusiano mkubwa wa kidugu na kibiashara, uhusiano ambao umekuwa ukiendelezwa na marais mbalimbali ambao wamekuwa wakiongoza nchi hiyo kwa upande wa Tanzania, lakini na kwa upande wa nchi ya Afrika Kusini. Na utakumbuka tu mwaka 2019 mwezi Agasti, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa aliweza kufanya ziara hapa Tanzania, ziara ambayo ilitokana na mwaliko wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na katika ziara hiyo waliweza kuzungumza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutangaza kuendelea kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kirafiki baina ya mataifa hayo mawili wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Vile vile kati ya mambo ambayo waliweza kuyazungumza kati ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa lakini na rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye hivi sasa ni hayati, waliweza kuwakaribisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Afrika Kusini kuwekeza kikamilifu kwenye nchi hizo. Utaona huo ni uhusiano mkubwa ambao upo kati ya nchi yetu na nchi ya Afrika Kusini, ambao ni uhusiano wa kijamii, kitamaduni, kisiasa pamoja na kiuchumi. Na ndio maana ikafika mahali marais hao walipokutana pia wakajadili namna gani wanaweza kuendelea kuimarisha uhusiano huo, na mpaka wakaamua sasa kuendelea kuidumisha milango ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili. Naam, kinachoendelea hapa ni taratibu za kuweka sawa au taratibu ili kuhakikisha kwamba kiongozi huyo sasa anaweza kuikanyaga ardhi ya jiji la Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki dunia hapo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021. Mtazamaji wa TBC utakubaliana nami, ni simanzi, hali bado ni simanzi hata katika viwanja hivi vya ndege. Ukitizama sura za watu ambazo ziko hapa ni sura za mshangao, ni sura ambazo zinatafakari mambo mbalimbali. Na wenzetu tayari ambao kama ambapo wamefuatilia matangazo yetu wametoka na mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Magufuli katika ikulu ya Chamwino na wanaelekea katika viwanja vya Bunge, na bila shaka umepata fursa ya kufuatilia, na hapo baadaye baada ya kuagwa katika viwanja vya Bunge, mwili huo sasa utapelekwa katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma kwa ajili ya hafla hiyo ya kitaifa. Na mtazamaji wa TBC, viongozi ambao watafika hapa mpaka sasa ambao tumearifiwa ni zaidi ya viongozi kutoka mataifa 11 nchi za Afrika ambao wataweza kufika hapa. Mtazamaji wa TBC utakumbuka tu kwamba ni mengi na utakubaliana nami kwamba ni mengi ambayo Rais Dr. John Magufuli hayati aliweza kuyafanya kwa Watanzania, na hii pia imetafsiriwa na namna Watanzania walivyoweza kujitokeza kwa wingi kabisa katika viwanja vile vya Uhuru pale jijini Dar es Salaam, lakini katika barabara zote ambazo rais pia aliweza kupita, tuliona Watanzania wakionyesha uchungu wao, wakionyesha kumkubali Dr. John Magufuli kwa Heshima katika kumwaga mpendwa wao. Mtazamaji wa TBC ambaye ndio kwanza unajiunga nasi hapa jijini Dodoma kwa sasa tupo katika uwanja wa ndege, uwanja ambao pia nao katika uongozi wa hayati Dr. John Magufuli uliweza kufanyiwa maboresho makubwa kabisa na hivyo kuweza kutoa fursa kwa ndege kubwa kuweza kutua hapa jijini Dodoma. Na sasa tunaanza kushuhudia msafara huo ambao umeongozana na Rais wa Afrika Kusini ukitua na ukipokelewa na viongozi mbalimbali. Kwa mbali pale namuona Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo akiweza kuwapokea na kuwakaribisha wageni wetu hao. Mtazamaji wa TBC pia utakumbuka kwamba nchi ya Tanzania ni moja ya nchi ambayo iliweza kutoa msaada mkubwa katika kuwezesha ukombozi wa Afrika Kusini. Wakati tukiendelea kumsubiri Rais Ramaphosa aweze kushuka kutoka ndani ya ndege, tuendelee tu kujikumbusha baadhi ya mambo ambayo yameweza kujitokeza kati ya Tanzania na nchi ya Afrika Kusini. Kama ambavyo nilikwambia awali ni kwamba mwezi mwaka jana mnamo mwezi Agosti, Rais Ramaphosa aliweza kufanya ziara ya siku moja hapa nchini Tanzania, ziara ambayo ilitokana na mwaliko wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na waliweza kuzungumza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufungua milango ya kibiashara, lakini kuendeleza uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Afrika Kusini, uhusiano ambao unatokana katika nyanja mbalimbali ikiwemo ni nyanja za kiuchumi, nyanja za kisiasa, lakini na nyanja za kijamii. Katika ziara hiyo utakumbuka kwamba Rais Ramaphosa aliweza kuwakaribisha wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kufanya biashara na kuwekeza katika nchi ya Afrika Kusini, na aliweza kuwahimiza kwamba waweze kwenda nchini Afrika Kusini kujenga viwanda nchini humo, ikiwemo viwanda vya kusindika mazao ya kilimo. Kama ambavyo unafahamu Tanzania mwenzangu, nchi ya Tanzania inajipambanua vizuri katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo Tanzania iliweza kualikwa Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya uwekezaji katika mazao ya kilimo, lakini mazao ya mifugo. Kama ambavyo unajua Tanzania tuko vizuri katika swala zima la masuala ya mifugo na masuala ya uvuvi. Lakini vile vile uwekezaji mwingine ambao Tanzania pia iliweza ni pamoja na viwanda vya madawa vya kuchakata na kuongeza thamani kwenye Naam, mtazamaji wa TBC, bado tupo katika uwanja wa ndege hapa jijini Dodoma na tunayemsubiri kushuka ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ili aweze kwenda kuhudhuria hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na tayari namuona, bila shaka namuona ni Rais wa Afrika Kusini akiteremka katika ndege na akilakiwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa.
Hapa katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokea viongozi mbalimbali ambao watafika katika uwanja huu, na kama ambavyo umeshuhudia, aliyewasili sasa ni Rais wa Afrika Kusini akiwa amepokelewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na nasi tutaendelea kusalia hapa ili kukuonyesha viongozi mbalimbali ambao watafika katika uwanja huu, na viongozi wengine ambao wanatarajiwa ni pamoja na Rais wa Komoro Azali Assoumani, lakini vile vile pia anayetarajiwa pia ni Filipe Nyusi, huyu ni rais wa Msumbiji, lakini pia Emmerson Mnangagwa kutoka Zimbabwe, Edgar Lungu kutoka Zambia, Hage Geingob kutoka Namibia, na vile vile rais mwingine anayetarajiwa ni Masisi, huyu ni kutoka nchini Botswana, na aliyefika sasa hivi ni Cyril Ramaphosa kutoka South Africa, lakini pia Felix Tshisekedi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile pia tunatarajia Waziri Mkuu wa Rwanda naye atafika hapa na atakuwa akimwakilisha rais wa nchi hiyo. Basi kwa sasa sisi hatuna la ziada, tukabidhi kijiti hichi kwa wenzetu na tutarejea baadaye pale ambapo kiongozi mwingine atakuwa amewasili. Mimi ni Annet Andrew.
Viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali tayari wameanza kuwasili hapa nchini.